Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa wana mizani, nyote tunafahamu kwamba jana siku ya Jumatano Novemba 27 alfajiri saa 11 ya saa za Lebanoni ilikuwa ndio siku ya kwanza ya utekelezaji wa mkataba wa kusitisha mapigano kati ya Lebanon na Israel. Kuanzia jana watu mbalimbali katika Lebanon walianza kurejea makwao, na Israel na Hizbullah nao walitakiwa kutekeleza yale ambayo yaliyomo ndani ya mkataba. Lakini kwa bahati mbaya na kwa huzuni kubwa, jana ile ile Jumatano, Israel tayari ilianza kuyavunja mapatano hayo kama ilivyopokewa katika taarifa iliyotolewa leo hii Alhamisi mchana baada ya dhuhuri mnamo saa 8. Taarifa hiyo inasema kuwa wakati maelfu ya raia wa Lebanon wakirejea kwenye makazi yao walioyakimbia kufuatia tangazo la usitishwaji mapigano lililoanza kutekelezwa jana Jumatano Novemba 27, Israeli imesema itaendelea kupambana na Hizbullah licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Kulingana na taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari, wanajeshi wa Israel jana siku ya Jumatano Novemba 27 waliyavunjilia kwa mbali mapatano hayo na kuwashambulia wapiganaji wa Hizbullah na kuwaua kadhaa miongoni mwao katika eneo la kusini mwa Lebanon. Wanajeshi wa Israel wakiwa kwenye doria wanaonekana kusini mwa Lebanon, maeneo ambayo ni hatarishi, licha ya kutakiwa kuondoka katika maeneo hayo kwa mujibu wa makubaliano yaliyomo katika mkataba uliosainiwa. Uwepo wa wapiganaji wa Hizbullah katika eneo hilo, amedai Hagari, kulikiuka makubaliano hayo, na amesisitiza kuwa kila ukiukaji wa vifungu vya mkataba huo wa usitishaji vita utajibiwa kwa mashambulizi. Vikosi vya Israeli vimesema pia vinawazuia watu kadhaa waliokuwa wakikaribia maeneo kusini mwa Lebanon ambako wanajeshi wa Israeli wanaendelea kuweka kambi, ingawa kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba wanatakiwa wanajeshi wa Israeli pia waondoke katika eneo hilo kwa awamu kutokana na masharti muhimu ya mkataba huo wa kusitisha mapigano. Hii inamaanisha kuwa wanajeshi wa Israeli wanatakiwa waondoke katika eneo la kusini mwa Lebanon hatua kwa hatua, kama ambavyo wanajeshi wa kundi la mukawama wa Hizbullah nao wanatakiwa kuondoka katika maeneo hayo. Siku ya mwanzo ya kutekelezwa utaratibu huo ilikuwa ni jana siku ya Jumatano tarehe 27 Novemba, ambapo siku hiyo hiyo ambayo ni siku ya kwanza watu wanajiandaa kukusanya hiki na kile ili waondoke, tayari Israeli imekiuka mapatano hayo na kuanza kuwashambulia kwa kushtukiza wanamukawama, jambo ambalo linatia shaka kwamba huenda mapatano haya yakaingia dosari na mukawama watakapokuwa wameamua na wao kujibu mapigo hayo kwa kutumia silaha kama walivyofanya wao. Makubaliano hayo ya muda wa miezi miwili yameweka wazi kwamba Hizbullah inapasa kuwaondoa wapiganaji wake katika eneo la kusini mwa Lebanon na kuelekea upande mwingine wa mto Litani, takriban kilomita 30 kaskazini mwa mpaka wa Israel na Lebanon. Wanajeshi wa Israel wanatakiwa pia kurejea nchini mwao. Jeshi la taifa la Lebanon kwa ushirikiano na walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, ndio wenye jukumu la kulinda usalama katika eneo hilo la mpakani. Hata hivyo, maelfu ya Walebanon waliolazimika kuyahama makazi yao kufuatia vita kati ya Israel na Hizbullah wameanza kurejea makwao tangu jana siku ya Jumatano Novemba 27 yalipoanza kutekelezwa makubaliano hayo, na hivyo kukaidi maonyo kutoka majeshi ya Lebanon na Israel yaliyowataka kuepuka baadhi ya maeneo ya kusini, ambapo kabla ya kuanza kutekelezwa kwa makubaliano hayo siku ya Jumatano, Israeli ilifanya operesheni kubwa ya kijeshi na kuyalenga karibu maeneo 180 ya Hizbullah katika eneo hilo. Israeli imeendelea leo Alhamisi Novemba 28 pia kufanya mashambulizi yake huko Gaza, hasa maeneo ya katikati mwa ukanda huo ambapo watu 17 wameripotiwa kuuawa, huku ikipeleka vifaru zaidi maeneo ya kaskazini na kusini mwa Gaza. Natumai makubaliano ya kusitisha mapigano yatapatikana kama ilivyokuwa huko Lebanon. Nitaacha kila kitu, nitawachukua watoto wangu tu, twende kwenye ardhi ya nyumba yetu nikaone walichofanyia. Nataka kuishi kwa usalama.
Mungu akipenda tutakuwa na suluhu. Natumai mapigano yatasitishwa ili tuishi kwa utulivu kama tulivyoishi hapo awali, alisema mwanamke mmoja wa Kifalastini. Hata hivyo, Israeli haijazungumza chochote kuhusu mapigano yanayoendelea huko Gaza, hasa yaliyofanyika usiku wa jana Jumatano kuamkia Alhamisi ya leo ya 28. Kabla ya hapo, mapema Novemba 25 na 24, harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Hizbullah ya Lebanon ilivunja rekodi kwa kufanya zaidi ya operesheni 50 za kuutwanga utawala wa Kizayuni katika kipindi cha saa 24, huku Israeli nayo ikivunja rekodi kwa kupiga ving'ora vingi zaidi vya hatari, suala ambalo halijawahi kutokea katika historia nzima ya utawala wa pandikizi wa Kizayuni. Shirika la habari la Tasnim limesema kuwa takwimu za vipigo zilizotolewa Jumapili Novemba 24 na Hizbullah dhidi ya utawala wa Kizayuni zinaonyesha kuwa harakati hiyo ya mukawama ya Kiislamu hadi kufikia mwishoni mwa siku ya Jumapili ilikuwa imevunja rekodi ya operesheni zake dhidi ya utawala wa Kizayuni katika kipindi cha siku moja, huku Israeli nayo ikivunja rekodi za kihistoria yake za kupiga ving'ora vya hatari vingi zaidi na muda mrefu zaidi siku hiyo, hatua iliyowafanya Wazayuni kuishi maisha ya hofu na huzuni iliyovuka kiwango. Siku hiyo hiyo ya Jumapili Novemba 24, Hizbullah ilifanya operesheni 51 na kutoa vipigo dhidi ya Israeli, huku utawala wa Kizayuni nao ukipiga ving'ora vya zaidi ya mara 500 katika kipindi cha saa 24, ikiwa ni mara ya kwanza katika historia yake, na hii ni ushahidi wa hali mbaya ya kiusalama wanayopitia walowezi wa Kizayuni katika ardhi za Falastini zinazopachikwa jina bandia na kuitwa Israeli. Picha unayoshuhudia ni sehemu ya mashambulizi na mkururo wa roketi wa Hizbullah iliyofunika jiji la Tel Aviv na miji mingine na vijiji takriban 18 vilivyoshambuliwa katika usiku ulioitwa wa moto, ambapo ving'ora vya hatari vilisikika na kutahadharisha wananchi karibu Israeli nzima. Hii haina maana ya kuwa Israeli nayo ilikaa kimya, nayo pia ilishambulia maeneo mbalimbali ya Lebanon na kuua raia kadhaa wapatao 17, ingawa kwa upande wa Israeli hakuna ruhusa kutangaza maafa yanayotokana vifo na masaibu mengine ya kivita, kwa sababu tayari ulimwengu uliaminishwa kuwa Israeli haiwezi kufikiwa na makombora ya adui, na kama yakipenya basi watu hujeruhiwa tu kwa majeraha kidogo na wala si vifo. Katika kipindi cha siku hiyo moja, Hizbullah imeteketeza magari 6 na deraya ya Israeli, imepiga maeneo 14 ya kijeshi ya Israeli, vitongoji 14 vya walowezi wa Kizayuni na miji na maeneo 18 ya mikusanyiko ya wanajeshi makatili wa Israeli ni sehemu ya vipigo vilivyotolewa na Hizbullah dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli. Katika kipindi cha siku tatu zilizopita nyuma hadi kufikia Jumatano 27 Novemba, Hizbullah ya Lebanon imekuwa ikiongeza vipigo dhidi ya Israeli siku baada ya siku. Haya ndiyo yaliyopita kuwa ni habari za haraka zilizotokea hivi sasa zikionyesha kwamba mkataba umekufa baada ya Israel kuuvunja kwa kuwapiga na kuwashambulia na hata kuwaua wapiganaji wa Hizbullah baada ya kuanza ya shughuli za utekelezaji ambazo dunia kwa ujumla wake imepokea taarifa hiyo kwa furaha kwa kuona kuwa usitishaji wa vita ni jambo litakaloleta amani inayohitajiwa na watu wote wapenda amani kote duniani. Tusikate tamaa, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu hali ya mambo irudi kwa kawaida. Na mazayuni hawa ingawa wanalaaniwa, lakini vile vile wako watu ambao wanawasikiliza, kwa sababu wazayuni wote pale Israeli wanawekwa na Marekani, wanaletewa silaha na Marekani, wanalishwa na Marekani, wanapewa fedha na Marekani, wanaendeshwa kama mkoa wa Marekani. Kwa hiyo Marekani ina sauti kubwa zaidi ya kusikilizwa na Israeli kuliko mtu mwingine yeyote. Tuombe Mwenyezi Mungu kwamba na hawa Marekani na Biden waseme kweli kwamba vita vinamalizika, na waseme kweli pia kwamba wanapambana ili kuandaa mazingira yatakayowezesha Gaza nako amani kama hii iliyopatikana kule Lebanon iweze kupatikana. Na hawa ambao wamesaini makubaliano hayo, Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na uvumilivu na ustahimilivu ili waweze kukubali kushindwa. Katika vita ni kupigana, na katika mapigano lazima kuna kushinda na kushindwa. Unaposhindwa basi ni lazima ukubali kushindwa ili maisha yaendelee na amani ipatikane. Tusisahau kumuomba Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwezeshaji wa kila kitu, na yeye Mwenyezi Mungu ndio atakayeweza kupita katikati na kutia nyoyo za watu hawa baridi ili amani ipatikane. Suratul Fil ni muhimu kuwaombea dua, kuifanya kuwa ni dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu kuwaangamiza wote wale ambao wana nia ya kukifuta kizazi cha Falastini na kupora na kupokonya Baitul Muqaddas, mahala patakatifu kwa Waislamu wote duniani. Ni jambo hili ni wajibu wa kila Muislamu. Hatuwezi kwenda kupigana vita katika uwanja wa vita.
Lakini tupigane vita kwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Adduau silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya muumini. Matokeo yake yapo, na haya ndio yaliyoanza kuonekana kwamba Mayahudi wameshindwa, na baada ya kushindwa wanafanya vita vya kitoto. Makubaliano tayari yamefikiwa, watu wanajiandaa kutoka uwanja wa vita, wao wanawashambulia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah.